السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Qala Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabih: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala al-habib al-Mustafa alayhi salatu wa azka salam: ittaqillaha haythuma kunt wa atbi'is sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Alhadith. Ikhwani fillah, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake mtume wetu Muhammadun alayhi salatu wa azka salam, hakuna budi kwa mwanadamu ila kujaribu kuiregesha shukrani kwa Allah kwa neema nyingi ambazo kwamba katuneemesha nazo. Miongoni mwa neematun udhma ni kule kupatikana buqa min biqa'illah, sehemu kama hii ni tuliopo. Katika neema kubwa ni kule Mwenyezi Mungu kutuwafikia sehemu hii ni tuliopo kupatikana kawanda miongoni mwa makawanda ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala wa hiya almasajid. Makawanda ya Mwenyezi Mungu katika ardhi ni misikiti. Hapa kupatikana sehemu hii ni ya kheri, tukawa wakati kama hunu tupo ndani ya kawanda la Mwenyezi Mungu. Wallahi hii ni neema kubwa. Kwanza kule kupatikana kawanda kama hili sehemu hii, kisha mimi na wewe pia kuwafikiwa kuwa wakati kama hunu tupo ndani ya kawanda la kheri, hatupo kwenye sharrul biqa. Lau kungekuwa hapa ni masoko, lau kungekuwa ni vitu vingine venye makanisa na mengine yenye kumkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo ni neema kubwa Mwenyezi Mungu kutuwekea msikiti sehemu kama hii, kawanda ambalo kwamba ni la kheri. Wallahi ni neema kubwa ambayo yafaa tuiregeshe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shukrani kama hizi Mwenyezi Mungu inshallah atamlipa ule ambaye kwamba ametuwekea jengo kama hili, amlipe nyumba ambayo kwamba ni bora zaidi ndani ya pepo inshallah. Tukiingia katika unwan na nasaha ya khutba yetu ya leo, tupo katika neno la taqwa Allah, yani kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kwa nini tuhusie neno kama hili? Kwa sababu tupo ndani ya Ijumaa ambayo ni Ijumaa ya kwanza kwetu kuiswali ndani ya eneo kama hili au msikiti hunu. Kwa hivyo kitu cha kwanza kabisa, wasia wa kwanza utapata hata al-anbiya walipotumilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilikuwa kila anayekuja wasia wa kwanza, idh qala lahum akhuhum Lutun ala tattaqun, idh qala lahum akhuhum Salihun ala tattaqun, idh qala lahum akhuhum Nuhun ala tattaqun. Kila unapokwenda wewe utapata ala tattaqun, ala tattaqun. Jamani, hivi hamui watu wenye kumcha Mungu nyinyi? Hamumchi Mungu? Ndio ilikuwa wasia wao ambao kwamba walikuwa wakija nao kila mtumi aliyetumilizwa akija, kwanza, kitu cha kwanza, jamani, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu kukipatikana ucha Mungu sehemu kama hii, watu wakaishi na sifa ya ucha Mungu, watu wakawa wanatakwa Allah, basi mambo yote mengine, ibada zingine, sijui swala nini, zaka, hija, kitakachobakia kitakuwa ni aisar na ashal, yatakuwa ni mepesi zaidi mtu kuyatabikisha, kwa sababu tayari anamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini bila ya takwa hakuna kitu, bila ya ucha Mungu hakuna kitu. Ikiwa jitu halimwogopi Mungu, ni likorofi, hata ulifanya namna gani halitokusikia. Kwa hivyo kwanza ukimjenga mtu ni umjenge ala asasi taqwa.
Kwenye misingi ya uchamungu. Wakijengeka watoto wetu, ndugu zetu kwenye uchamungu, basi wallahi da'wa imekuwa aisar wa ashal, itakuwa nyepesi sana ile da'wa kusonga mbele na watu kuielewa dini. Uchamungu, uchamungu kama tulivyotangulia kusema ya kwamba manabii karibu wote kila wakija wakihusia juu ya jambo kama hili. Tamuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndio wasia ambao kwamba wakati anamtuma Muadh ibn Jabal kumpeleka Yemen kwenda kuilingania da'wa, wasia wa kwanza anaompatia Muadh, anamwambia Muadh, njoo wewe nakutuma Yemen, lakini ittaqillaha haithu ma kunt, mche Mungu popote ulipo Muadh. Sikumcha Mungu ukiwa hapa Madina kwa kuwa niko na Muhammad na nini na mtume uko hapa, la, hapana. Simwogope Mungu wewe kwa sababu yangu, la, wewe mche Mungu ukifahamu ya kwamba Mungu uko na wewe. Ittaqillaha haithu ma kunt, mche Mwenyezi Mungu popote ulipo, utakapokuwa Muadh, kuwa na sifa ya ucha Mungu, jijenge kwenye ucha Mungu Muadh. Kisha akamwambia wa atbi'i sayyi'ata alhasana, fuatisha lile jambo bovu ambalo umelifanya, fuatisha jema. Kweli wewe pengine umeteleza ukamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi isikae ndio ishakwenda hiyo ishapita, la, ukikosea tu basi fanya jema ambalo kwamba tamhuha, fuatisha jema ambalo kwamba tamhuha, litafuta ile ovu. Kisha akampa wasia mwingine akamwambia la tatu, wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, tangamana na watu, ishi na watu bikhuluqin hasan, kwa tabia mzuri, siku zote ukiwa na ucha Mungu. Kisha ukawa ukifanya ovu wewe ufuatisha jema, wafuta kwa Mwenyezi Mungu, wafuta lile ovu lako. Kisha ukakaa na watu kwa wema, kwa tabia mzuri, wewe umefaulu ndani ya dunia. Tabia yako imeridhisha kwa watu, kwa Mwenyezi Mungu, hata kama ulikosea ulifanya mema yakafuta, vile vile ukajijenga juu ya ucha Mungu. Huu ndio wasia ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alimpatia Muadh ibn Jabal wakati alipomtuma kwenda Yemen kwa da'wa. Wasia wa kwanza anamwambia ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Ijumaa ya kwanza sisi nasi tukatabarruk na khutba kama hini ya taqwa Allah, ucha Mungu, kwa sababu ukipatikana ucha Mungu eneo kama hili, sehemu kama hili, watoto wamefaulu. Ukipatikana ucha Mungu, jamii yote imefaulu. Na ukifeli, ikiwa tutafeli katika sifa hii ya ucha Mungu, basi ndio hupatikana wivi, wakapatikana kila aina vibaka, wakapatikana viraka, wakapatikana na kila sampuli utawapata, ukorofi wote utawapata. Kwa sababu gani? Kwa sababu hana sifa ya ucha Mungu. Ucha Mungu, taqwa Allah, ni sifa ambayo kwamba hivi leo Ijumaa wengi na kila, si wengi wote ulimwenguni wakipanda kwenye mimbar, kitu cha kwanza watazungumza usikum bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Kila khatibu awe nani awe nani, asome maulidi asisome maulidi, afanye hivi afanye lile, ahupinga hapingi, kaina mankan, akipanda kwenye mimbar, kitu cha kwanza atasema usikum bitaqwallah, kwa sababu ni rukn. Na neno hili utampata Umar ibn Abdul Aziz alimwandikia mmoja katika ummal, katika wafanyakazi wake, alimwandikia barua Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz, akiandika akamwambia usika bitaqwallah, na kuhusia kwanza kwa ucha Mungu, mche Mungu. Kitu cha kwanza akamwambia, hajamwandikia maneno yake, akamwambia bwana, angalia, kitu cha kwanza na kuhusia bitaqwallah, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu la yakbalu ghairaha, Mwenyezi Mungu hakubali ila hao wacha Mungu, ila watu wenye sifa ya ucha Mungu ndio Mungu atawakubali. Vile vile wala yuthibu illa alaiha, hatoi thawabu, hapeani thawabu ila kwa watu wenye sifa ya nini? Ya ucha Mungu, watakaofanya mema, wafanya mazuri, ndio Mungu huwapa thawabu. Kisha akamwambia fa inna Alwa'idhina biha kathirun, lakini walamilina biha qalilun. Lengine ambalo kwamba nataka ulijue, amwambia fa innal wa'idhina biha, wenye kuiedhea hiyo takwa, kathirun, ni wengi mno. Leo misikiti yote ulimwenguni ni misikiti mingapi ndani ya ulimwengu? Makka, Amerika, sijui wapi, Uropa, huko Kenya, wapi, Uganda, wapi, wote misikiti yote usikum bitaqwallahi ta'ala wa ta'at fa innal wa'idhina biha kathir. Hili Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz alilizungumza mapema ya kwamba wenye kuiedhea takwa wako wengi sana, na ndio utaona maimamu wamejaa. Lakini mara nyingine ukimuona imamu afadhali kumuona asiyekuwa imamu, sifa zake. Na ni imamu, ni imamu, ukimwangalia mwana wa chuoni mkubwa pengine, lakini vitendo vyake hana ile sifa ya uchamungu. Basi ni mtu naye amesoma, lakini hakujijenga katika uchamungu, haikumuathiri elimu yake, haikumuathiri, hakuathirika na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utamuona wako wengi. Ndio Umar ibn Abdul Aziz anasema fa innal wa'idhina biha kathirun, wenye kuieleza takwa leo wako wengi sana. Misikiti yote leo hueleza takwa, lakini wala amilina biha qalilun, lakini wenye kuifanyia kazi sasa, wenye kuitumikia hiyo sifa ya uchamungu ni wachache mno, ni wachache mno. Yani wacha Mungu ni wachache, lakini wenye kuieleza wako wengi. Tena kuna watu kueleza takwa kwa njia za kiajabu, kwa ufasaha wa hali ya juu, lakini sasa hebu muangalie akishatoka pale msikitini yuko namna gani, ukorofi wote na wewe. Na hii ni hatari kubwa. Na haya Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz alimpa ule bwana wasia mapema kwamba wako wengi wenye kueleza, lakini wenye kumcha Mungu ni wachache mno. Kwa hivyo ni muhimu sana tuipambe na sifa ya uchamungu. Tukifaulu katika hili tumefaulu. Na hakuna kiumbe ambaye kwamba ni mtukufu mbele ya Mwenyezi Mungu kama mtu mcha Mungu. Inna akramakum indallah atqakum, mtukufu wenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni mcha Mungu wenu zaidi. Kwa hivyo takwa Allah ndio kila kitu. Takwa Allah ndio itakunyanyua daraja mbele ya Mwenyezi Mungu, na ukiikosa sifa hii basi wewe lolote ndani ya dunia waweza lifanya, fala tubali, huwezi kujali kitu kwa sababu humchi Mungu utakuwa mwivi, humchi Mungu utadhulumu, humchi Mungu utazini, humchi Mungu utaiba, humchi kila la haramu utalifanya kwa sababu hukumweka Mwenyezi Mungu mbele yako. Lakini leo ungemweka Mwenyezi Mungu, ukafahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu yuaniona, ukafahamu mimi nina Mungu, sifai kufanya hili, usingefanya yale ya maasi. Kwa hivyo kila kitu tuipambe juu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, Sayyiduna Umar ibn al-Khattab alimfuata Ubay ibn Ka'b, akamwambia Ubay, mataqwa, taqwa ni nini? Tusikia taqwa, taqwa hii taqwa ni nini? Ubay akamwambia, ama salakta tariqan dha shauk ya amira almu'minin, kwani hujawahi kufuata njia yenye miba? Hujawahi ukitembea wewe ukaingia kwenye njia ambayo kwamba ina miba? Akamwambia bala, kwa nini? Amwambia wafanya namna gani? Ambaye ushamiru ansaki, ambaye mimi nikiingia kwenye njia ya miba basi ushamiru ansaki huwa nikiifunga masombo, huiangalia mara mbili tatu, naangalia ila mawdhi uqaddimu qadami, naangalia sehemu ambapo kama nitaweka guu langu, tena uakhiruhu ukhra, lingine huleka nyuma nikalichelewesha, siweki miguu yote miwili, huangalia kwanza hakuna miba ipo, hapa si pazuri, angalia kwingine, hapa hakujambo, huweka guu hapa. Akamwambia fadhaka takwa, ucha Mungu ndio huo. Ucha Mungu ni uangalie hili guu lako waliweka wapi, hapana miba hapa, hakuna miba, muharramat. Hiyo miba ni muharramat, si zile sehemu ambazo kama ni muharramati hizi. Hapa sipo, ondosha guu lako, siweke guu lako hapa. Angalia waweka wapi mguu, sehemu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu kakuhalalishia ama ni sehemu ambayo Mwenyezi Mungu kakuharamishia. Pakiwa ni sehemu ulioharamishiwa na Mwenyezi Mungu, usiweke mguu wako. Epuka madhambi makubwa madogo, epuka. Huo ndio ucha Mungu. Khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa wasna kamashin fawqa ardi dha shauki yahdharu ma yara La tahqiranna saghiratan innal jibala min alhasa. Khalli dhunub, epuka makosa, epuka madhambi. Kabiraha saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa, madhambi matoto, madhambi makubwa, dhaka tuqa, huo ndio ucha Mungu. Wewe usitafute ucha Mungu uko wapi? La, ucha Mungu wewe epuka makosa, usilifanye hilo, usifanye dogo liwe dogo liwe kubwa, wewe usifanye, wacha tu, maadamu ni haramu acha, kwisha. Huo ndio ucha Mungu. Wasna kamashin fawqa ardi dha shawk, tena uwe kama mtu unayetembea kwenye ardhi dha shauk, ardhi yenye miiba. Yahdharu ma yara, anafanya hadhari kwa anachokiona. Huwezi kuweka mguu wako sehemu ambapo pana miiba, huwezi kuweka mguu tu, utaangalia vizuri kwanza, hapa pana miiba ama pako safi, ndio uweke mguu. La tahqiranna saghiratan, usidharau dhambi toto, usidharau madhambi madogo kabisa. Kwa sababu gani? Innal jibala min alhasa, asli ya jabali, lile jabali unaloliona wewe, asli yake ni kokoto. Asli ya jabali, lile jabali, mlima mkubwa, jabali hilo limeenda hivi, lakini asli ya lile jabali ni nini? Ni kokoto. Utafanya dogo, chengine kitaingia, cha pili, cha tatu, paka patakusanyika, litakuwa jabali kisha hilo. Kwa hivyo takwa, wewe umeambiwa hapa ni paharamu, usiyafanye haya, wewe epuka tu, liwe ni dhambi kubwa, liwe ni dhambi dogo, wewe epuka, ndiyo salama yako, ndio kufaulu kwako, dhaka tuqa. Kwa hivyo tungependa yani watu wa eneo hili tujaribu kuipamba, an natahalla bittaqwa, tuipambeni na sifa ya uchamungu. Tukiipamba na sifa hii, wallahi tumefaulu fi dunya wal akhirah. Na tukifeli katika sifa hii vile vile, khasira dunya wal akhirah, tumefeli kote. Maana duniani utashikwa ni mwivu, utatoa marungu, ukafungwe, na kiyama hisabu ya kusubiri. Tujaribu kuipamba katika sifa ya uchamungu ili mambo yawe mepesi na ustadhi wetu pia asipate tabu ya dawa. Maana tukimcha Mungu tu basi tunamuelewa haraka, lakini tukiwa ni watu wakorofi itakuwa ngumu sana. Lakini uchamungu ndo kila kitu. Tuipambeni kwenye sifa za uchamungu, na pia tumpe moyo ndugu yetu Al-Akh Ustadh Abbas. Mna shekhe mzuri, mna mwalimu mzuri, mna mwalimu mwenye murua, mwalimu mwenye adabu, mwalimu ambaye kwamba tumetaamalu wallahi ukhuwa wa hali ya juu, yani undugu wa hali ya juu. Ni mwalimu mzuri kupita kiasi, masherehe kila sampuli, yani hana shida yoyote na mtu. Yani tujaribu kumpa moyo pia, yani hili eneo la hapa tujaribu kumuunga na kumpa moyo ndugu yetu, tukae vyema. Vile vile ni mtu amesoma ahadith nabawia, ajua haya yote, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, ni mambo anayajua. Ni al-Karim ibn al-Karim, ni masharifu hao, Mwenyezi Mungu mwenyewe amewatukuza. Kwa hivyo tuwashike vyema inshallah, tupate zile baraka zao inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya machache, min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.